Unajua, mimi kuna jambo moja ambalo nataka niweze kulizungumza kiasi kwamba hili jambo litakuwa ni muhimu sana kwa Watanzania kama endapo watalifanyia kazi na kulisikiliza. Jambo lenyewe ambalo nataka nizungumze ni kuhusiana na huu ugonjwa wa corona. Kusema kweli, katika nchi yetu hii ya Tanzania, corona imekuwa ni hatari sana, na watu wengi wamekuwa wakihangaika, wakiogopa, wakiamini kabisa kwamba huu ugonjwa hauwezi ukaponyesha mtu yoyote yule, kiasi kwamba ukisha upata tu unaelekea kaburini. Lakini nataka nizungumze kwamba mimi kama mtumishi wa Mungu Samuel Ndile, ambaye nashughulika na masuala ya uimbaji nyimbo za Injili nchini Tanzania, nataka nizungumze kwamba ili gonjwa lisituogopeshe, kwa sababu kama endapo tutakaa tukaomba na kumwambia Mungu na kumsihi Mungu kwa uhakika kwamba Mungu tuondolee hili gonjwa, maana ni hatari katika nchi yetu. Na hili gonjwa sio katika nchi yetu tu, lipo katika ulimwengu mzima, limeenea. Ni wakati wetu sasa wa kuchukua majukumu, wa kuchukua vitendea kazi kwa ajili ya kumwomba Mungu. Vitendea kazi ni maombi, kumwomba Mungu kwamba tumsihi aweze kuondoa hili gonjwa, hakika mambo yatakwenda vizuri. Kusema kweli, tumepoteza watu wengi nchini China, Italia na ulimwengu mzima. Tumekuwa tukipata matatizo mbalimbali kuhusiana na huu ugonjwa wa corona. Serikali, naombeni mfanye juhudi ya kuweza kulitatua hili tatizo, na sisi waombaji tuombe kwa kiwango kikubwa, Mungu aweze kutusikia, ili kila mmoja atapokuwa akiendelea kumwomba Mungu kwa kiwango chake mwenyewe, hakika Mungu atasikia. Kama Biblia inavyosema kwamba Yesu anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakashuka wakajinyenyekesha na kutafuta uso wangu, nami Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nitakuja kuiponya nchi na kuisamehe. Kwa hiyo mimi na hakika kabisa maombi ya wananchi, kama tutaomba vizuri kwa uhakika, na hakika Mungu atashuka, atakuja kuiponya nchi yetu na kutusamehe maovu yetu. Hapa sizungumzii Wakristo wala sizungumzii Waislamu. Ninachozungumzia ni pande zote mbili au pande zote tatu. Nazungumzia mpagani, nazungumzia Mkristo, nazungumzia Muislamu. Ukiwa wewe ni Muislamu, ukiwa Mkristo, ukiwa mpagani, amini ya kwamba maombi yako yatakapopelekwa mbele za Mungu ndipo magonjwa yatakuja kuondoka. Kuna watu wanasema kwamba heri ukimwi, upate ukimwi kuliko kupata ugonjwa wa corona, kwa sababu ukimwi ukiupata unaweza ukakusogeza maisha yako yakaenda mbele kidogo, ukasogeza sogeza na hatimaye ukatimiza ndoto zako. Lakini sio upate corona, kwa sababu corona ukiipata sasa hivi unakufa, unakufa kwa haraka. Lakini mimi ninachotaka kusema kwamba magonjwa ni magonjwa, iwe ukimwi, iwe malaria, iwe corona na magonjwa mengine ambayo yanatuzunguka sisi wananchi. Kusema kweli, magonjwa ni magonjwa, hakuna gonjwa lenye uafadhali. Kwa hiyo tumuombe Mungu wa Tanzania, tumuombe Mungu ili aweze kutuondolea hili balaa lililoingia katika hii dunia. Nashukuru sana endapo mmeweza kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa kila mmoja ili ujumbe huu uweze kumfikia. Naitwa Samuel Ndile, mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Asante sana.